Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Jack Cliff. Miss Jack Cliff. Sasa tunafahamu Mange Kimambi waga anapenda sana kumzungumzia huyo mdada na kwa sababu waliingia katika mtafaruku hapa na pale baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ametoka huyu mdada gerezani kule China kwa kesi yake ile, alafu mdada akafika akasema kuwa yeye ndio ile ilikuwa siku yake ya kwanza kupeleka haya madude na alishawishiwa tu na hakuna chochote ambacho alikuwa anakielewa. Lakini Mange Kimambi akasema hapana, we Miss Jack usitake kudanganya watu. Ulikuwa unafahamu kila kitu ambacho kinaendelea na ulikuwa pia wewe ushapeleka haya madude mara nyingi sana huko China pamoja na sehemu zinginezo. Lakini pia Mange Kimambi akasema kuwa baada ya kupita kipindi fulani, baada ya huyu Jack kuwa ametoka gerezani, Mange Kimambi akaleta taarifa tena kuwa huyu mdada ameanza tena kujihusisha tena na kuuza tena madawa. Unaona bwana, mara sijui amepeleka Zanzibar, mara sijui amepeleka Dubai, mara sijui amfanya fanyaje. So Jack kikweli aliweza kumind sana hicho kitu, akasema da, yani mtu nimetoka gerezani bado hata sijachukua muda mrefu, hata mwaka sina, hata miezi mitatu sina. Mange Kimambi tena akasema tena nimejihusisha tena madawa, jamani kweli? So Jack akasema kama ni kweli jamani, basi naombeni hao mapolisi hapo, wakaguzi hapo ya poti, nimepita pitaje sasa kama kweli mimi nasafirisha madawa? Sema basi mimi wao wananivulisha hata kila kitu, nabaki uchi wa mnyama wananikagua. So ni timbili timbili tu za hapa na pale, na Mange Kimambi kikweli anapenda sana kumzungumzia huyu mdada. Sasa tunafahamu Mange Kimambi pia anazungumzaga kuhusiana sana na mashepu. Anazungumza sana kuhusiana na mashepu. Tunaona kila siku ambavyo aga anamchamba Zari the Boss Lady kuwa shape lake lile halijakaa poa. Shape la Zari the Boss Lady Mange Kimambi aga analiona kama wewe lile limenyanyuka sana. Yaani yale makalio yamenyanyuka sana kiasi kwamba yani halimpendezi, au sio? Sasa hapa bwana leo amekuja na kumposti Jack. Akasema kuwa Miss, kwamba best BBL award in Tanzania goes to Miss Jack Cliff. Kwamba bwana mtu ambaye amefanya BBL. BBL maana yake ni SURGERY ambayo inajihusisha na kuboost kidogo shape wawawa. Sasa anasema kuwa kwa hapa Tanzania mtu ambaye amefanya hii SURGERY ya BBL ya kuboost shape na makalio, anasema kuwa tuzo inaenda kwa Miss Jack kwa sababu amefanya BBL safi sana. Yaani amefanya BBL ambayo imemkaa vizuri sana. So anasema Miss Jack Cliff anasema kama ukiniuliza mimi, I say Jack Cliff ndo ako na best BBL results in Tanzania. Tena hata labda East Africa nzima. Results zake ziko very natural. Anasema yani kama sio mtaalamu wa hizi mambo unaweza hata usijue kafanya BBL. Anasema siku nikichoka wembamba wangu huu nikataka pia kunenepa kidogo, basi nitamtafuta yeye ili anipe namba za dokta wake. So Mange Kimambi anasema kuwa Jack Cliff ndo mwanamke ambaye hapa East Africa, Tanzania pamoja na East Africa au hata East Africa nzima, yeye ndo ana majibu mazuri ya SURGERY ya BBL. Hata wengine pia wanasemaga na Tanasha Donna Oketch naye pia ana best BBL. Wanasemaga hivyo kuwa bwana hata Tanasha Donna Oketch pia ana ile best BBL result, kwa sababu naye pia watu wanasema ukimwangalia kwa kurupuka unaweza ukadhani kwamba hajafanya chochote katika mwili wake, lakini kumbe kafanya. So hadi unamfahamu kabisa kwamba Tanasha enzi fulani alikuwa, kipindi fulani alikuwa ni wa hivi, na Tanasha wa kipindi hiki amekuwa wa hivi. Huyu akaja akasema BBL in short, Brazilian BBL, yani wana operation nzuri sana. Anasema kwamba mwili wako unaonekana tu kama ambavyo ulikuwa.
Haya wakurungwa, nadhani tuko pamoja. So hii hapa ameipendekeza Brazilian BBL wanakuaga na. Huyu hapa akaja akasema kwamba unampa promo wabongo tapeliwa kishenzi yani hapo. Anasema kwamba siku zote watu ambao wanajihusisha na mabiashara yasiyoeleweka waga professional yao pia ya kwanza ni utapeli. Yakaja akasema kwamba Mwamvita Makamba jamani. Yakaja akasema kwamba sipendi hilo neno unalolitumia ako, yani badala ya yuko sasa unasema ako, ndo kitu gani hicho? Yakaja akasema kwamba hamzidi mna love. Sasa kwamba andikeni kirefu cha BBL jamani, ni Brazilian butt lift, au sio? Yakaja akasema kwamba tuombee dokta wake tafadhali, Mange Kimambi. Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sijaona jipya. Hapa mwingine akaja akasema pia kuna yale mazoezi watu wanafanyaga kishundu kinainuka, na tena wanawake wa Afrika wengi wanazaliwa na figure 8 zao na sio hizo za surgery. Kwa sababu kwamba hao ni wivu tu Mange Kimambi, kwamba huo ni wivu tu Mange, Jackie hakutoki mdomoni wewe. Huyu dada ni mrembo tokea enzi hizo, iko wazi kabisa. Leo hii unakuja kutuambia amefanya BBL surgery. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba jamani, Mange Kimambi, Jackie nilikutana naye live na anaonekana kabisa katengeneza makalio yake kwa watu waliokuwa wanamfahamu toka mwanzo. Alikuwaga na mawowowo ya Kichina, yani yapo flat, but now amejazia kabisa na anaonekana kabisa sio yake yale ya zamani. Labda wasiomjua ndio hawatamjua, lakini tunaomfahamu lazima umshangae. Anasema nilishangaa kwa kweli na nikajua lazima amefanya jambo. Du,